Wa kipindupindu unaenea kwa sababu ya uchafu. Yaani kati ya vitu ambavyo vinasababisha ugonjwa kuenea kwa kasi ni uchafu, kwa maana ya mazingira machafu, kuto kunawa mikono mara kwa mara mtu anapotoka chooni au anapoandaa chakula au akimsafisha mtoto. Usiponawa mikono vizuri unaweza ukajikuta unapata ugonjwa wa kipindupindu. Na tumeona tuje kwa ninyi Wakristo wenzetu, kwa sababu tunajua kati ya vitu ambavyo Mungu amevipenda au anaviongea ni usafi, si ndio? Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Biblia inasema kati ya vitu ambavyo dhambi anazozichukia Mungu kingine ni uchafu, si ndio? Maana anasema hata wachafu hawawezi kuingia. Anyway, kuna uchafu wa roho, kuna uchafu wa mwili pia. Kwa hiyo ninaomba tumekuja ili tuje tuongee kuhusu swala la kujikinga na ugonjwa wa kipindupindu. Ni ugonjwa unaozuilika sana na unazuilika kwa sisi kuwa wasafi, kujijengea tabia za kujenga vyoo. Tunajua wilaya ya Nyasa mpaka sasa tuna asilimia 65 tu ya kaya zenye vyoo bora. Manake hiyo asilimia 45 yote kama hawatajenga, asilimia 35 kama bado hawatajenga vyoo bora, ni rahisi kuendelea kutuambukiza magonjwa na ugonjwa huu hauwezi kuondoka. Kwa hiyo cha kwanza tunatamani kila mtu aweze kujenga choo bora, lakini sisi kama waumini tuwe mstari wa mbele katika kuelekezana kwenye jamii. Maana yake tunapaswa kuwafundisha wengine ili wajue tabia njema au tabia za usafi kwa ajili ya kujikinga sisi na vizazi vyetu na watoto wetu. Lakini pia tuna migahawa mingi. Tunatamani kwamba kila mtu, kama kuna mtu anafanya biashara hapa, basi fanya katika hali ya usafi, ukijua kwamba chakula unachokiuza unawauzia binadamu wenzako. Kiandae katika hali ya usafi. Lakini kama sio wewe, una ndugu yako, una jirani yako anafanya, basi toweni elimu kwa jamii inayowazunguka ili tuweze kuepukana na ugonjwa huu.